Karibu tena kwa sana hapa ndani ya mjengo, leo ikiwa ni siku moja maridadi na kukujia kwako nikiwa nimejikaza tena kwa sana, manake hata sina nguvu baada ya kuweza kuisikiza na kuifuatilia story ya msanii mmoja ambaye anakwenda kwa jina la Johari K.
Cha mwenye haki.
Johari K ni msanii wa Injili ambaye ameweza kutandaza vibao vingi vizuri tu vya kuweza kuhakikisha kwamba vinasifu na kulitukuza jina la Mwenyezi Mungu. Kibao kitamu kama hiki hapa, naomba ukisikize kidogo kabla sijakueleza Johari K ni nani.
Kilio chako, mateso yako, e mwanadamu, kimesikika kwa Mungu. Kilio chako, mateso yako,
Yeah, ukizidi kupata kipande hiki cha muziki kweli, huyu jamaa anapoimba akisema kwamba mateso, kilio chako kimesikika kwa Mwenyezi Mungu, ni maisha magumu ambayo ameweza kuishi tena kwa sana. Ni jamaa mmoja ambaye aliweza kunyweshwa mkojo na mtu ambaye yeye anamwamini ya kwamba ni shangazi yake.
Tamaa, katika moyo
Vile vile akaweza kupigwa risasi mkononi kwake bila hata yeye mwenyewe kujua, akiwa ni street kid.
sikia
Ameweza kuteswa na mtu ambaye anaona yeye ndiye nyanya yake tu, kumlazimu kwenda kwa street. Mwisho wa siku akapigwa risasi, akakutana na Msamaria mwema, akaweza kuishi na yeye.
umenyanyaswa sana, shaka yuko Mungu
Alipokuwa anaishi na huyu Msamaria mwema hapo kwa Msamaria mwema kidogo, akapata kuna joka. Kumbe mtu ambaye ni Msamaria mwema wa kwake ni mchawi, ameweza kuweka nyoka tu pale nyumbani.
saidia wala sinzi
Ndipo sana kuja kwako siku hii ya leo nikwambie, tafadhali wacha tusupport huyu jamaa, enda pale YouTube tafuta Johari K. Make sure kwamba tu una subscribe kwa YouTube channel ya kwake, alafu unazidi kumsupport kwa kuhakikisha kwamba tu content ya kwake inazidi kusonga, kwa sababu ni jamaa mmoja ambaye ameishi maisha magumu tena sana.
wanaotafuta neno la unabii ya maisha yako.
Yani huyu jamaa vile vile ameweza kuosha maiti
Wewe mama,
na mkono yake mwenyewe. Kuosha maiti si ati anafanya kwa mochari, hapana.
Mungu yupo,
Anaosha maiti kwa sababu tu amelazimishwa na genge la wachawi.
milieni mutafute Bwana
Nakwambia maneno yapo katika ulimwengu huu ambaye siku zote ananipa tu mshangao na baki nimeshangaa tu.
taonekana, mwaminifu.
Kindly weza kutembelea YouTube channel ya kwake kama Johari K. Subscribe alafu tuzidi kumsupport. Haya yote nimeweza kuyasikia katika radio moja hapo nchini Kenya na kwenda kwa jina la Radio Maisha.